Kuogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Amen. Tumpe Mungu makofi na vigelegele. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Shilo 2018. Amen. Nilikuwa nikifuatilia walimu wote jinsi ambavyo walivyotamka, ni baraka tupu. Haleluya. Na uzinduzi leo umekwisha fanyika tayari. Haleluya. Na hilo hatuna budi kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa hilo. Haleluya. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya walimu wote waliofika, mtumishi wa Mungu Bishop Kuria, haleluya, Komba, amen, Fungo, naona jopo lote pale kina Maina, Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu kazi yenyewe ndio leo ni uzinduzi tu, na kesho ndio itakuwa vurugu za Roho Mtakatifu ndani ya ukumbi. Lakini nizungumze jambo moja fupi tu la kutia moyo. Mama yetu amezungumza vizuri ya kwamba katika wiki hii ni wiki la kujengwa, amesema kujengwa, alafu vile vile kupambwa, yaani tunajengwa pamoja na kupambwa. Nilikuwa nimeangalia katika somo ambalo mbeba maono amenipatia juu ya umuhimu wa huduma tano ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Haleluya. Nimepata somo hilo. Haleluya. Nikajaribu kuliangalia, na kwa sababu ni siku yetu ya kwanza, ninaomba tu uweze kuelewa Mungu anapozungumza na mbeba maono kitu huwa anapiga muhuri, na anapozungumzia ni wakati wa kujengwa, it is true, Mungu anakwenda kukujenga, na anapozungumzia wakati wa kupambwa ni kweli kabisa. Sema amina. Alafu nikaenda kuangalia umuhimu wa huduma tano ndani ya nini? Ya kanisa. Na hili ni jambo ambalo limekuwa likiwasumbua sana watu kuweza kuelewa umuhimu wa hizi huduma ngapi? Huduma tano. Na ndio sababu unakuta kunatokea na migongano isiyokuwa na tija, kwa sababu watu wameshindwa kuelewa niko ndani ya kanisa kufanya nini. Ni nini ambacho kimenifanya niingie ndani ya nini? Ya kanisa. Wewe hujawa tu muumini wa kukaa tu ndani ya kanisa bure, pana. Liko kusudi la Mungu ambalo limewekwa ndani yako. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuzielewa hizi huduma tano ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa maana kila mmoja ana wajibu wake ndani ya Bwana. Mtu mmoja aseme amina. Nikaenda kuliangalia hilo na ndipo nikagundua kwamba unahitaji akili kubwa. Na hiyo akili kubwa nilikuwa nikiangalia katika kile kitabu cha Mithali sura ya 5 na ule mstari wa kwanza, msomaji wangu anisomee pale. Sura ya 5 Mithali na ule mstari wa kwanza. Sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaona pale kitu kimoja ambacho nataka nishikie naye kwa dakika chache tu, chache tu. Haleluya, ili kuweza kuruhusu. Amen. Naomba nisomee pale Stanley.
Soma kwa jina la Yesu, Mithali sura ya 5 mstari ule wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Naam. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, msikie akili zangu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Asa mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu. Hebu sema akili. Mtu yoyote yule ambaye atatega sikio lake na kupata akili ya kimungu atajua jinsi ya kuishi na watu wote. Na ninamwomba Mungu katika Shilo hii, Mungu akakufundishe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Shilo ni mahala ambapo watu wanafunguliwa katika mahitaji yote. Sasa Mungu anasema, mwanangu, tega sikio lako uzipate akili zangu mimi.
Duniani na jinsi ya kutembea hapa duniani. Kwa sababu gani Mungu anasema kwa watege sikio alafu tuzipate akili zake? Kwa sababu kila mmoja ana jinsi alikotoka. Kila mmoja ana jinsi aliko nini? Alikotoka. Yaani hapo, yaani kila mmoja anasumbuliwa na kizazi cha aina fulani, kizazi cha aina fulani. Hapa tulipo, tulikokusanyika mahali hapa, kila mmoja ana jinsi alikotoka. Na hili swala Mungu alizungumzia kwa undani sana katika ile Mithali sura ya 30 mstari wa 11 mpaka 14. Na ndio maana anasema utege sana sikio lake ili uzipate akili. Hebu mtu mmoja aseme akili. Hebu sema tena akili. Nichanganyie na hilo andiko nani, mara moja nisomee na hilo Mithali ili tuweke kwa pamoja. Endelea na hilo Kiswahili chetu.
Nitasoma 30 Mithali mstari wa 11. Anasema kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao, wala hawambariki mama yao. Kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe, ambao hawakuoshwa uchafu wao. Kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama mimi, na kope zao zimeinuka sana. Kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni panga, na vigego vyao ni kama visu, ili kuwala maskini waondolewe katika nchi na wahitaji katika wanadamu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa amezungumzia baadhi ya vizazi na hivi vipo. Unajua, nataka kuambia, ukikosa hekima ya kimungu hauwezi ukajua wewe ni kizazi kipi, kwa sababu hapo tulipo tuko ndani ya Shilo. Watu wametoka kona mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania na wengine wametoka nchi ya jirani. Katika nchi yetu tuna makabila zaidi ya 125. Raheli akawa ametoka na kinyago chake, desturi yake na jinsi ambavyo alivyozoea kuabudu. Na kile kinyago hakuchukua kama dawa, ilikuwa ni ibada aliyokuwa anaifanya kwa mjomba wake Laban. Lakini Yakobo ndiye aliyekuwa amekutana na Mungu ana kwa ana, na ndipo Yakobo alikuwa amepewa maono na akamwambia Mungu, katika kila utakachonipa nitakutolea sehemu yangu ya 10. Ndipo tulivyo hapa. Sisi tumetoka kwenye makabila yetu ya aina mbalimbali, maeneo mbalimbali, na wote tumekusanyika wapi? Shilo. Lakini kila mmoja amefika. Sasa inabidi ili tuweze kitu kimoja, lazima vitu vyote husika, vinyago vyote viwekwe chini. Ndio hapa mwalimu wangu anapozungumza kwenye kitabu cha Mithali sura 30 mstari wa 11, anasema ya kwamba kuna kizazi cha watu walio safi machoni pa wenyewe ambao hawakuoshwa uchafu wao. Hiyo 12. Na ule mstari wa 11 anasema kuna kizazi cha watu wamlaanio baba yao wala hawambariki mama yao, hawana shukrani kwa mama yao. Ameokoka, anampenda Mungu, lakini hana shukrani kwa mama yake. Hana shukrani, hana shukrani. Yeye anadhani amekuja tu, amekuja tu jinsi alivyo tu. Lakini lazima mshukuru mama yako. Kukulea tumboni miezi 9 is not a joke. Hiyo ni safari ndefu kubwa sana. Amekulea, amekutunza. Ni kweli umesoma kuliko yeye, ni kweli una exposure kubwa, ni kweli umezunguka nchi mbalimbali za Ulaya, lakini mama yako bado yuko kwenye kijiji cha Matongo, amechoka, hana mbele hana nyuma. Ni kweli unaongea lugha za kila aina, lakini kumbuka mama alikulea. Alikuangalia tangu utoto, alikuangalia tangu utoto, akakuosha, akakutengeneza vizuri. Leo hii unapita unavaa suti, unaonekana mwanaume wa nguvu. Leo hii unaonekana binti wa nguvu. Ukisoma katika habari njema, anasema hawana shukrani kwa mama zao. Anamuona kama mama yuko rika moja tu, tena wakati mwingine anamuona kama mama ni msumbufu tu. Hata mama akisema nilikutunza tangu udogo, unaona kwamba haiko serious. Unafahamu nikisema kwamba Mama yako alikutunza, akakuosha, akakuweka vizuri, inakuwa kama iko too light, haiendi deep. Labda nizungumze kwa Kiswahili cha kawaida, sema amina, ili hata wale mamumu wanielewe. Nasema mama yako alikuosha mavi. Umekuwa mdogo, umemsaidia, amechukua mavi, amekusafisha yale mavi, ametoa nepi, amekwenda kila kitu, amemaliza. Hapo hapo ametoka kufua yale mavi uliyojisaidia, ameanika. Hapo hapo anachukua ugali anakula, wala hakufuata kanuni za afya. Anastahili apewe heshima. Ukikumbuka tusema mama alinitunza, haina uzito kwamba aliniosha mavi, alifua mavi yangu. Simtofu, unanipata nasema nini hapo? Hapo ndipo, kwa sababu kuna wengine ukizungumza kwenye lugha hizi za kina Sulemani hawaelewi. Wewe inabidi uingie tu hapo kwenye lugha nyingine za kawaida. Ukitumia sana mambo ya Sulemani unapamba mno, alituosha mavi. Ndio maana Mungu anasema shika sana sheria ya mama yako, usahau mausia ya baba yako, sababu mama alikuosha mavi. Pamoja na PhD yako, pamoja na elimu ulionayo, mama alikusafisha. Alafu hakukuonea kinyaa, alikutawaza, akakuweka vizuri, na akatumia mpaka na nepi zile akazifua. Hapo hapo amenawa, hata bila kujua kama kwenye kucha mavi yametoka. Hapo hapo anachukua ugali anakula, analisifia toto lake. Hebu mpe mama makofi. Ni muda kuelewa. Halafu wewe unataka upate breakthrough. Breakthrough haitatoka mpaka umeelewa maandiko na umeelewa ni kusudi gani limekuweka ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini kama hauna kusudi ambalo limewekwa ndani ya nyumba ya Bwana, siku zote utakuwa msumbufu, siku zote utakuwa mwiba, kwa sababu umekuwa kama ni boya limekaa kwenye bahari, linasukuma upepo huko na huko. Lakini kwa watu wenye kusudi hawawezi kung'oka, kwa maana wamepandwa katika udongo mzuri. Mama amekusafisha tangu utoto. Mtamuua mama. Wewe fikiria viongozi wa dunia hii ili kuwaongoza makabila mbalimbali wanatumia bunduki na wanatumia sheria na wanatumia mahakama. Lakini huyu sasa anatumia neno la Mungu. Jamani, mpendane, muishi pamoja. Kubomoa hiyo tabia lako la ulilolisi, unadhani kuna mchezo? Nishushe jiwe nisishushe? Wewe uko kizazi kipi? Ndio ile unakuta unampasua, unamuumiza kiongozi wako. Kwa maana mimi ni Mpare, natafuta fedha, anakuja Marbei naye anatafuta fedha. Kila mmoja kwa miondoko yake. Hakuna mwenye maandiko, hakuna mwenye maandiko. Kila mmoja anatumia ueledi wa maneno kuongea. Bwana anasema badilisha kizazi hicho. Tatizo ulilonalo sio pepo. Wewe hauna pepo, kwa maana unanena kwa lugha na unampenda Yesu na fungu la kumi unatoa na kucheza unacheza. Unachosumbuka wewe ni kizazi ulichotoka. Kizazi ulichotoka. Mtu akikwambia una pepo anakuonea wewe. Pepo litoka hapa, hata ukemea halitopanda, halitopanda. Kuna kizazi kilichotoka. Ananiambia kwenye ule mstari wa 13, niumize mtu nisiumize? Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ule mstari wa 13 anasema kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini, na kope zao zimeinuka sana. Yaani wana kiburi, wako kwa juu, wana kaunti watu jinsi walivyo. Hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yako na lazima ukivunje. Macho yako yako juu, wewe ni fourth founder. You are too expensive. Wewe uko kiroho kuliko watu wengine wote. Hatukatai, hongera kwa kuwa kiroho 100%, lakini mchungaji wako ameitwa kulea magugu na ndaa. Ndio tatizo hilo, ndio tatizo. Yaani unakuta uko kiburi, unaangalia watu kwa klasi, umeelewa? Hata kwa nafasi ya ushuhuda unajiona wewe ndio everything, everything. Hiko ni kizazi ulichorithi kutoka kwenu, lazima kianguke. Hiyo ni spirit Ishindwe na nini, mtanielewa, tusema amina. God bless you doctor. Hiyo ni roho kamili, na utakuta hata kama kuna watu wanashindana, hakuna hata mmoja mwenye pepo. Wana maandiko mengi, wanahudhuria conference nyingi, lakini wanateswa na ile kizazi chake. Kizazi. Kwa nini sijapewa nafasi ya kupata? Na wengine na kwenda zaidi wanataka mpaka kupendwa tu, yaani ugonjwa wake asipopendwa shida. Hilo pepo liondoke leo kwa jina la Yesu. Nataka nimuudhi mtu hapa. Anasema kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini na kope zao zimeinuka sana. 14, kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni upanga na vigego vyao ni kama kisu. Yaani hata kama ana meno, akikupanga vigego ni kisu. Kila analoliongea ni kuchana mioyo ya watu. Wewe fikiria mtu tu ameachiwa watoto wa kambo, watoto wa nini? Wa kambo, anaamua kuwalea. Kila jema analofanya alionekana na watoto wenyewe wako wawili. Sasa huu mzigo wote huu, mzigo wote huu utakuwa salama vipi? Sasa uamuzi wa hili, ili Mungu aweze kufanya kazi na wewe, lazima ujikwamue kwenye iko kizazi. Unaelewa kabisa kama macho yako yana kiburi, unaelewa kabisa maneno yako ni mwiba kwa watu wengine, unaelewa kabisa ya kwamba unachokitamka wakati mwingine kinaumiza mtu, wakati Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu yamfae anayesikiliza, lakini hata siku moja uzungumzi kitu kinachomfaa mtu mwingine. Wakati mwingine unaweza kuiona kazi ya mtu ukaidharau, yaani kiburi kimekaa kushoto, kulia na kila sehemu. Hiyo ni roho ambayo inabidi lazima uiondoe wewe mwenyewe. Ndio pale Kuri aliposema chukua kisu, kata kongwa, jichomoe, ndipo utakapoona huduma zinainuka. Ninakwambia mama, mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kila shio watu wanainuka kutumishi, lakini mama, watu wanainuka wanaingia ndani yako. Kuna watu wanaweza kuwa karibu na wewe kwa ajili ya kupata sifa, wengine kwa ajili ya kutafuta upendeleo, lakini ndani humu ndio kunazungumza. Ndio kitu kimoja unatakiwa lazima uweze kuelewa. Kama utaondoa ile asili ya kizazi, utakuwa salama. Kuna siku moja nilikuwa nawaza, ninaomba na kufunga, ninaomba na kufunga, lakini kwa nini watoto wangu wanasema sauti yangu ni mbaya? Hii sauti ninahubiri, watu wengi wanaokolewa. Hii sauti ndio nayo watu wengi mpaka wanabatizwa, lakini kwa watoto wangu ni nini? Ni mbaya, haipendezi. Yaani tukikaa tu nasema baba ameshaanza. Nikawa najiuliza ni nini, sema amina, kinachokuja kuwasumbua mpaka watoto hii sauti ni mbaya. Ndio nikajaribu kurudi nyuma, nikagundua kwamba ni kizazi. Kwa sababu hata mtu akija kwangu akiniambia bwana, nina shida, naomba nisaidie 20,000, sitaki maelezo mengi, aniambie tu nahitaji shilingi 20,000, basi naondoka. Sio anje bwana, unajua mimi nilipita sehemu fulani alafu ikatokea hivi, alafu ikatokea hivi, nikagonga na bodaboda, alafu nimeenda hospitalini. Nachukiaga sana, nieleze shida yako uondoke. Sina muda wa uvumilivu wa kusikiliza long story. Kumbe sikujua kwa kufanya hivyo ninawaumiza watu wengine. Wengine unaona raha wakijieleza mpaka mwisho, hapa anatoka chozi kidogo, unarudi tena. Sasa mama, ukitafuta watu hawa wanaotaka siku mpaka mwisho watakuua. Yaani anataka ajieleze, ajieleze, apate nafasi, ajimwage, ajimwage. Tena anasahau kama kuna wengine wana shida. Kuna karakta lazima uzibadilishe, na hii nakueleza kwa faida yako uende mbinguni. Mimi hapa wewe ndio bibi ya harusi, sema amina. Halafu huyu aje anataka ashikwe shingo, anayeshikwa shingo ni mwanamke, sio mwanaume. Na ukiona mwanaume yote anataka ashikwe shingo, oh I love you honey sweetie, usipomweza atanuna, basi ujue Nguvu yako ya uchumi. Ondoka kwenye kizazi cha fitna, ondoka kwenye kizazi cha kiburi. Sema amina. Mpende mke wako, toa provision. Tatizo zinatumiwa na vizazi, hizo kesi zinatoka kwenye familia zinaingia mpaka kwenye nyumba ya Mungu. Naomba Mungu akapate kufungulia milango katika Shilo hii, kama jinsi mama alivyosema, unaenda kupambwa na ukapate kupambwa. Ninamwomba Mungu akakufanyie wema na akakupe wepesi. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwambie wewe unahitaji kupendwa, wewe unatakiwa kuheshimiwa, watoto wako kuite mheshimiwa. Wanasema katika mji huu kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaheshimiwa. Sema amina. Wewe ni mheshimiwa, hutaki kupendwa pendwa, ndio maana umepewa sura ya limao. Ondoa hizi akili potofu, sema amina. Yaani kila wakati ni wewe unatakiwa kuheshimiwa. Yaani unayo majibu, unatoa solution. Unaingia kwenye vikao vya matatizo, unatoa majibu, sio unabembelezwa bembelezwa tu. Ukiona mwanaume yeyote anafika kwenye matatizo, hata iwe ni ya utumishi nini, mpaka anabembelezwa, ujue akili yake imebadilika, jinsia inakwenda ya kike. Mwanaume anakuwa na uamuzi, sema amina. Ni mtu ambaye anabeba vision, anaelewa wapi anakokwenda. Usikubali kuchukua jinsia ya kike wakati wewe ni mwanaume. Mwanaume ana uwezo wa kuyabeba machungu, akachukua akaweka pembeni na maisha yakaendelea. Tatizo lolote linapotokea, mwanaume analibeba tatizo, alafu analitatua tatizo, alafu baadaye anaandika ushuhuda. Huyu mwanaume anabembelezwa, anabembelezwa kama Joyce. Sisi ni wafalme, sisi ni watu tumeambiwa sura ngumu. Hata kama tatizo limetokea kwenye familia, sisi ni wa kuhandle. Wakati familia yote imetetemeka, wanaambia don't worry, we shall make it. Ninaona kuna muujiza unakwenda kutokea. Kuna wakati unaenda kusacrifice. Ondoa ile hali ya unyonge, ingia kwenye kundi la wanaume. Mimi mke wangu bana ananisumbua sana, hapendi ndugu zangu. Unafahamu nimewazuia ndugu zake. Wewe soma vizuri Biblia. Anayeacha familia yake ni mwanaume, sio mwanamke. Kwa sababu yule anahitaji lazima apewe joto la wazazi wake ili maisha yaendelee, kwa maana ni kiumbe dhaifu. Tatizo kwa sababu huishi Biblia. Mungu akakupa akili mpya katika kishiro hii. Nasema akakupa akili mpya katika kishiro hii. Biblia inasema kwamba enyi wake watiini waume nini? Muwaheshimu, hata ukiona umechoka, vumilia, kuna siku atatoboa tu. Sio unajaribu kwenda na tamaa tamaa, kwa maana siku huwa hazifanani. Sasa nitakwambia hivi, tatizo linalosumbua watu ni kwamba hawajui kwa nini wapo kanisani. Ndio maana unakuta mnapigana huyu na huyu. Ni mfano mimi nimekaa hapa na Fungo. Fungo mimi najua neema aliyopewa, ninaielewa neema yake, na hiyo neema yake mimi siiwezi, na hata mfupa ninaotumia mimi ile haiwezi. Anaweza akawa mzuri pengine kwenye mahubiri, lakini asiwe mzuri kwenye kulea kanisa. Anaweza akawa mzuri kwenye kulea kanisa, lakini asiwe mzuri kwenye upande fulani. Unanielewa? Sasa angalia udhaifu wako ulionao, alafu jirekebishe ili kazi ya Mungu iende mbele. Huwezi ukafanya maeneo yote, huwezi ukafanya maeneo yote, kwa sababu Mungu huwa anatoa portion, anampa huyu hiki, anampa huyu hiki. Mimi hata nifunge na kuomba miaka yote, nina mafuta nipewe nikajiloweke Jordan, siwezi nikaichukua neema ya Dr. Gertrude Rwakatare, kwa maana kuna jinsi alivyomwita, na hiyo neema yake ipo, na hiyo neema inafanya mimi kazi, na ndivyo ilivyo. Siwezi kufanana na Kuria, siwezi nikafanana na Komba. Let me be myself.
Na hicho ndio kitu kinachosumbua. Iko kitu kinachosumbua. Ngoja nimchekeshe mama yangu. Vijana wako wakiwa wanagombana, waulize, kwani wewe Mungu amekutuma ufanye nini na wewe ufanye nini? Kama hawajui, tuwaelekeze sisi. Miaka ya zamani, mama wewe ni shahidi, nilikuwa tunapanda kwenye mabasi ya Ikausi iwe ya UDA kwa mjini, tunahubiri kama vichaa, lakini leo siwezi kuhubiri kwenye UDA. Ninakaa tu kimya, sio kwamba nimepoa kiroho, nilishahama hiyo stage, nilishahama. Na ninapoona vijana wako kwenye mabasi wanapiga injili, nasema jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Lakini haina maana kusema mimi sihubiri kwenye UDA, kwenye daladala ya kwamba nimepoa. Hapana, kuna kitu kingine cha ziada Mungu amenipa. Kuna kitu kingine cha ziada. Mama anapokupa nafasi ya kutumika pamoja naye, mshukuru Mungu. Alafu nasema ya kwamba ninaomba Mungu unisaidie ili nitakapotoka hapa na kupata baraka zote nijue jinsi ya kusimama nisitoroke. Paulo anasema angalia ni msingi mlioweka, kwa sababu katika hizi huduma tano, mama, ile somo lilonipa ni gumu hili, watu wataumia hapa, sema amina. Maanake wewe unachukua hizi huduma tano hizi, mitume, manabii, wachungaji, kama zinafanana, hazifanani hizo. Hizo ni ofisi tofauti, na hakuna ofisi yenye heshima kama ofisi ya kichungaji. Yesu anasema kwamba mimi ni mchungaji nini? Mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, sio mwinjilisti wala sio nabii. Nabii anachukua mbegu anaondoka, lakini mchungaji akichukua mbegu unataka kujua imefanya nini. Na ndio maana mna maswali mengi, sadaka zetu zimefanya nini? Ni haki yenu. Lakini ya nabii mbona ulifikiri kuuliza uliotoa hotelini? Ulioitoa hotelini mbona uzungumzii? Ile uliyopanda kimya kimya mpaka ukasema hii ni surprise, I don't want my pastor to know. Mbona hujaiulizia? Unaiulizia hii ambayo inahesabiwa na watu zaidi ya 100. Hapana, unalo tatizo kwenye brain. Mungu Yesu anasema mimi ni mchungaji nini? Mwema. Mchungaji anabeba yote. Hata Biblia inasema wazi, aminini manabii mtafanikiwa. Imesema amini nabii utafanya nini? Utafanikiwa. Lakini kondoo isikia sauti ya nani? Ya nabii muamini, lakini usimsikilize. Wewe unatakiwa kumsikiliza ni pasta wako. Na hujanielewa nasema nini? Nabii muamini. Haleluya! Bwana anatenda miujiza. Mtakwenda kuinuka. Amina. Njoo tuongee. Kwa sababu unatakiwa umsikilize nani? Mchungaji. Kwa sababu nabii yoyote hana ile neema ya kujua maumivu ya mchungaji anapojeruhiwa. Hana hiyo neema. Nabii anaweza akafika tu akasema bwana, ase wewe nimeambiwa na Bwana uende mbele. Hujui moyo wa mchungaji unapochanika. Nabii hajui. Na mimi naeleza kama mmoja wa mitume wa kizazi hiki, msikilize mchungaji wako. Nakwambia utafanikiwa na maisha yako yataenda mbio. Wewe ukisikiliza manabii na manabii wengine hawana ulinzi, mtakutana naye mnakunywa pombe huko sehemu. Mimi unafahamu huwa napigaga wazi tu. Mimi naitwa msema ovyo, sema amen. Lakini kwa ajili ya kujenga mwili wa nani? Msikilize mchungaji wako. Una uhakika naye wa mwendo wake. Una uhakika naye jinsi anavyoishi, jinsi anavyokwenda. Unajua kama leo alikunywa pombe, hajanywa nini? Unaelewa. Lakini mtu anayepita hujui kama amepiga whisky. Uelewi hiyo. Anaweza kuambia bwana, in America unafahamu hii ndio ni status. Sisi tunataka habari ya America, sisi tunataka habari ya Kyela, sema amina. Tunataka habari ya maeneo mengine. Nataka niombe kwa ajili yako. Uko tayari kupokea maombi haya? Uko tayari kumsikiza mchungaji wako? Nataka ujichunguze wewe hapo ulipo, katika haya machache Mungu alizungumza, wapi unaona pana udhaifu? Alafu kwa nini Maboya na Fungo hawaelewani? Usiangalie kwa Fungo, angalia kwako mwenyewe Maboya. What is wrong? Nini nikirekebishe ili kikae sawa? Nataka niombe special prayer. Wangapi wanahitaji mabadiliko haya? Unahitaji mabadiliko haya? Are you serious? Uko very serious? Sasa.
Naomba uchunguze kwanza, alafu nataka nikupe one step ambayo itafanya kazi vizuri sana. Sema amen. Ninajua kuna kitu kinakwenda kutokea leo hii, familia yako inafunguka. Wale wote ambao promotion zao zimekaa vibaya, biashara inaenda vizuri, apostolic grace inakwenda kushuka. Na ninamuomba mtumishi wa Mungu atatema baraka moja fupi tu. Kuna kitu nataka ukatae leo, useme hiki ambacho ninakielewa ndani yangu, ambacho kimetesa na kuyazuia maombi yangu ya siku zote, nimetambua ni kizazi kilichoko ndani yangu, ninakataa mpaka leo. Nataka Mungu atae. Wangapi wako tayari kukataa hiyo kizazi? Hebu niweka mkono wako juu. Nataka baadaye nitamuinua mama ili aombe pamoja nawe. Alafu vile vile nataka wewe kabisa unajua what is wrong katika hiyo kizazi. Haleluya. Pita mbele mara moja. Pita mbele. Njoo mbele mara moja, kwa sababu ni maombi, hatuwezi kuyachanganya na watu wengine. Unajua kabisa you need changes. Unahitaji change, badiliko kwenye hilo. Usikae juu kwa juu. Baraka zinazokuja ni za kwako wewe. Pita mbele mara moja, pita mbele mara moja. Pita mbele mara moja. Nani mapanga? Naomba zile bahasha.
Usiache.
Pita mbele. Hapa ni maeneo Mungu anakwenda kufungua kitu kizito. Na nataka nikwambie kabisa, unaenda kuiponya familia yako, unaenda kuponya ndugu zako, unaenda kuwaponya wote. Mwangalie mama yako, mwangalie mama yako. Mama yako umemsaidia kitu gani? Kuna jambo linakwenda kutokea. Na kama kulikuwa na ugomvi mbaya, umeshindwa kumheshimu mama yako, basi leo tumwombe dokta aifute laana hiyo. Kuna jambo la kiungu linakwenda kutokea na kuna badiliko kubwa linakwenda kutokea kwako. Unaelewa, je, ni kiburi? Je, ni nini? Mtumishi wa Mungu ataomba kwa ajili yako na inakwenda kufanyika. Lakini nakwambia kuna jambo linakwenda kutokea na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.